Naam, mtazamaji bwana, leo tunataka tuzungumzie hili swala ambalo tumemwona kijana kutoka Konde Gang.
Bwana huyu ni msanii ambaye ana nafasi kubwa sana pale Konde Gang.
First born huyu.
Huyu ndo bwana First Born na ndiye kijana ambaye mwenye umri mdogo pale Konde Gang.
Ah? Kumbe sio Angela bwana, mimi nilifikiaga Angela ndo mdogo sana bwana.
Ndio hivyo. Hapana, hapana, hapana. IBRAAH bwana ndo mwenye umri mdogo kuliko wote pale Konde Gang.
Aha. Sawa sawa.
Akitoka IBRAAH tunafuata Angela. Ndio.
Sasa bwana, pale kwa mujibu wa hali inavyoendelea pale Konde Gang bwana, basi IBRAAH bwana amejihusisha katika mapenzi na moja kati ya warembo ambao wametupa heshima sana hapa Tanzania bwana.
Bwana huyu si mwingine ni MIRIAM ODEMBA.
MIRIAM ODEMBA.
Na tunafahamu kwamba tetesi zimekuwa ni nyingi kwamba MIRIAM ODEMBA ana date na IBRAAH. Watu wengine wanaamini, wengine hawaamini. Lakini ukweli ni kwamba bwana watu hao wawili wana date.
Ni kweli. Maana tunaona mapenzi yamezidi.
Hiyo sio masiala. Watu wengine wanasema yeye MIRIAM ODEMBA mtu mzima anambeba IBRAAH, lakini ndio shapenda hivyo.
Bwana, umri ni namba tu.
Umri ni namba, watu wanaangalia nyama ndani.
Kabisa, na ng'ombe azeki maini.
Ndio kama hivyo.
Sasa hii tuliona imeanza muda hii. Hii tulianza kuiona muda sana tukimwona MIRIAM ODEMBA akiwa anamuita IBRAAH darling, baby, sweetie, mpenzi, sijui nini. Unajua zile?
Nalianza kumitaga kaka. Alikuwa anamwita kaka, blaza, blaza, blaza. Wakaanza kubadilisha, we baby, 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 sweet, sweet, honey, honey. Vitu kama hivyo vikatokea mambo. Si unajua mapenzi hayajifichi.
Kabisa, penzi ni kikohozi.
Mapenzi hayajifichi. Kwa hiyo mwisho wa siku MIRIAM ODEMBA bwana akaweka wazi, akazilisha umma kwamba ni mpenzi wake.
Kwamba ni mpenzi wake. Na IBRAAH bwana amejitahidi sana kukataa kwa sababu tulishawahi kufanya naye interview akasema kwamba yeye ni dada yake na uoga wanazungumza panapohitajika kuzungumza, pasipokuwa na uhitaji wazungumzi.
Hiyo ni kama anajitetea mwenyewe, kwa sababu ukizingatia kwamba mtoto wa kike kuficha hisia zake kwa mtoto wa kiume ni ngumu.
Ni ngumu, wanawake wakishaamua lao bwana hawayumbi.
Kwa hiyo hawaambii chochote. Kwa hiyo ukizingatia kwamba MIRIAM ODEMBA ni mtu mzima, ndio maana IBRAAH anakataa.
Na anaona so kidogo yeye mdogo nini, anataka anataka wa sister du nini, watoto wabichi namba D.
Anaona hii noma, hii noma, hii noma, anataka kidogo mtoto wa bichi, namba D. Lakini sasa kwa MIRIAM ODEMBA ni mtu mzima, 48 kaka ile.
Ni kweli, ni kweli. Inawezekana.
Geji imesoma pale.
Geji imeenda ile namba.
Kwa hiyo IBRAAH lazima akataa. Hata mimi mwenyewe ningekuwa mimi ningekataa.
Lakini low key kama kawaida.
Kama kawaida chimba chini kwa chini. Ndio.
Okay, basi ndo hivyo bwana. Sasa hii bwana, hii imekuwa mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, na IBRAAH mwenyewe japokuwa amekataa, lakini kitu ambacho amekifanya leo kimedhihirisha kwamba dhahiri shahiri kwamba hawa bwana ni wapenzi.
Bwana IBRAAH mwenyewe ashazama tayari.
Hiyo ni live tunaona, kwa
Yaani ndio.
sababu huyu dada anaonekana anampunga huyu.
Dada mpunga nao. Na huyu dada ni mtu mzima. Kwa hiyo anajua kuendo mtu.
Ndio. Sana.
Kwa hiyo IBRAAH mwenyewe anajua kila nikifanywa hivi nafanywa hivi na petiwa petiwa hivi. Lika lake hawezi kufanya vitu kama vile anavyofanya MIRIAM ODEMBA.
Watoto hawa si ndio wanafuga kucha hawa vibinti vidogo vidogo hivi na malingo mengi alafu hela havina, lakini ukikutana na mtu mzima, unatulia.
Ashafanya fujo zake zote kwa kitambo. Kwa hiyo sasa ametulia.
Kamaliza. Anajua we ni mtu wa kina, yani ukiwa naye tu siku mbili anakusoma wewe ni mvulana wa aina gani, anajua akufanyie nini upagawe.
Ndio, yani ndio maana IBRAAH mwenyewe sasa hivi alikuwa low key, ila sasa hivi vitu vishaanza kuonekana wazi kabisa.
Ndio.
Ndio maana leo sasa amefanya jambo kubwa kuliko yani.
Leo hii kasibitisha kabisa wazi kabisa kwamba hapa kajificha ficha kaona bwana liwalo na liwe.
Bwana Konde Gang pale kutakuwa kuna kipepo pale.
Kwa nini?
Angalia Harmonize anavyoteseka. Mapenzi wazi wazi, anazidisha umma wazi wazi.
Kabisa kabisa.
Anaelewa kabisa mapenzi kwamba yanamchanganya.
Na wanasema kwamba na Harmonize pia ni mdogo kwa KAJALA vile vile.
Ndio iko hivyo. So inasemekana hiyo niko wazi.
Unajua pale Konde Gang pale vitu vinafanana fanana pale.
Bwana ndio maana hivi Konde Gang pale.
Mambo ni moto pale Konde Gang.
Bwana Konde Gang pale mambo ni moto. Yaani pale mambo yamekuwa hatari.
Maana kwa sababu ukiangalia kulikuwa kuna wanaenda kwa trend wale jamaa. Kwa sababu kama unakumbuka bwana, tuliona Harmonize akiwa na date mtoto wa kizungu. Akaachana naye akaja kwa KAJALA, afu akarudi tena kwa mtoto mwingine wa kizungu. Chopa na yeye pia ana mtoto wa kizungu. Jabulante alivyoenda Marekani na Harmonize naye pia akapata mtoto wa kizungu, japokuwa yule wa kizungu wa Jabulante aka flash kurudi huku Bongo.
Akazingua, aligoma akamwambia bwana mimi sirudi Bongo, kama rudi wewe rudi peke yako, mimi nabaki huku huku mbele.
Sawa sawa.
Lakini Chopa demu yake inafahamika.
Kama kawaida.
Alafu demu wa Chopa yule bwana ni kwamba ana hoteli Zanzibar.
Usiniambie bwana.
Kwa hiyo wako vizuri.
Wako vizuri.
Kwa hiyo yeye demu wa Chopa ana asilimia kubwa sana ya kukaa Tanzania kwa sababu tunajua ana biashara zake huku.
Ana biashara huko na anajiweza, yuko vizuri.
Yuko vizuri yule mtoto. Unavyoambiwa kwamba ile BMW ya Chopa ile mtoto pale katoa asilimia 75.
Usiniambie bwana.
Ndio nakupa nakuibia siri.
Za ndani hizo.
Hizo za ndani sasa. Hizo za ndani tu 75 za mkwanja.
75%. Kwa kama ile gari ile milioni 30. Kwa hapo naweza binti yule akawa ametoa karibuni milioni kama 22 hivi.
24, 24, 75.
24. Chopa kati ya 6 tu hapo.
Ndio nakwambia hivi, hizo za ndani sasa. Ongea taratibu taratibu watu wasisikie.
Sawa sawa, haya, okay. Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo ukiachana na Chopa, tunaona sasa hivi Konde Boy bwana ana date na Kajala ambaye wanasema kwamba anataka kurudiana na Kajala ambaye wanasema kwamba umri uko juu.
Ndio. Ndio.
Umri wa Kajala ni mkubwa kwa Konde Boy.
Harmonize.
Sasa Ibraah amemaliza kabisa.
Ibraah bwana yeye ndio kuthibitisha kabisa kwamba
Age is just a number.
umri ni namba tu. Ibraah na MIRIAM ODEMBA ni kama mtu na mama yake.
Umri kwa kiumri.
Kwa kiumri.
Sio kiubaya, kiumri jamani.
Sio kiubaya. Kiumri. Hapo tuliona vizuri jamani, ni kiumri.
Kiumri. MIRIAM ODEMBA anaweza akawa na mtoto kama Ibraah.
Harmonize hiyo inawezekana, kwa sababu yule ni mtu mzima.
Ni kweli.
48 ile. Sasa ukiangalia hata Harmonize mwenyewe na Kajala, Kajala hawezi kumzaa Harmonize. Ila kidogo mpesha na umri kidogo.
Kidogo.
Kwa hiyo Ibraah bwana kafanywa maaba. Yaani kafanywa vile vitu vya ndani sasa.
Kwisha habari yake.
Yaani lazima mtoto apagawe.
Sana.
Ndio maana Ibraah mwenyewe anafunguka sasa.
Sasa tumemwona bwana leo Ibraah bwana, kitu ambacho kimetufanya mpaka tulizungumzie hili swala ni kwamba Ibraah ameamua aende akampokee bwana airport.
Bwana airport mimi nilivyoona pale nikashangaa. Nikaona ndugu yangu yule si Ibraah yule.
Ndio yeye.
Mbona pale na MIRIAM ODEMBA?
Na amenyuka suti nini, unajua ni yani yuko proper.
Afu mbona anakatakata?
Ndio sielewi, alafu kapeleka bonge la maua mengi sana.
Mimi nilishangaa pale vile nilivyomuona.
Na maua tunajua kwamba ni ishara ya upendo bwana.
Na afu maua yake mekundu yale.
Love on air.
Maua ya Harmonize yale ni gharama. Haya pia nayo ni gharama vile vile.
Wale hawa jamaa wanajifanya wako romantic sana hawa.
Hawa sio hawa ni romantic.
Konde gang hao.
Konde gang hawa.
Hawana masiara.
Ndio maana nakwambia hivi, Konde gang for everybody. Yaani huduma kwa kila mtu.
Huduma inatolewa. Okay. Sawa sawa. Sasa bwana Ibraah bwana ndo kama hivyo ameenda bwana kumpokea bebe wake huyo MIRIAM ODEMBA, kwa sababu sasa hivi bwana atuweke tu mambo wazi bwana. Hapa kuna kitu hapa na tumeshaanza kukiona. Na pia vile vile hata MIRIAM ODEMBA bwana hajakawia kuandika ujumbe mmoja mzito sana na makopa kopa mengi.
Lazima kwa sababu anapofanya Ibraah inabidi MIRIAM ODEMBA naye kama alipe.
Arudishe feedback.
Arudishe. Kwa hiyo mtoto anajituma, mtoto wa kiume anajituma, kijana Ibraah anajituma.
Na Miriam naye pia ana show love.
Na MIRIAM ODEMBA inabidi naye ajitume. Kuna ujumbe hapa, kuna ujumbe.
Sasa hapa Miriam
Wasome ujumbe, wasome.
Ujumbe huu hapa bwana MIRIAM ODEMBA amepost, amesema kwamba kuwa mbali na mpenzi wako inataka moyo sana. Neno hilo.
Kuwa mbali.
Na mpenzi wako inataka moyo sana.
Kwa hiyo alivyokuwa mbali na Ibraah, moyo kuna mnamkeleketa kweli kweli yani.
Alisema kabisa kwamba yeye mwili wake umetulia Paris. Alikuwa Paris huyu bidada.
Ndio.
Akasema kwamba niko Paris lakini moyo wangu uko Tanzania kwa kijana mmoja Ibraah huko.
Kutoka Tandahimba.
Mahuta Chitoholi huko Mtwara.
Mtu wale mimi na wale sio watu wazuri wale.
Wanakwambia Makonde Chale.
Bwana wewe. Ndio, hebu maliza ujumbe, maliza ujumbe.
Sasa akasema kwamba maana mimi imenishinda. Kuwa mbali na mpenzi wako inataka moyo sana, maana mimi imenishinda, so nimeona niailishe baadhi ya majukumu yangu hapa Paris kwa sasa ili niweze kurudi Tanzania. Yani ni muda wa kurudi Tanzania. I want to see my love. I can't wait to hug you tightly. At dash dash dash. Alafu akaendelea pale kuweka makopa kopa mengi. Ngoja nihesabu makopa kwa mangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Hesabu.
La 10 liko huku chini.
Bwana wewe, bwana wewe.
Akaendelea, kiss you like I never kissed you before.
Ndio.
It's been too long missing you very much, your hot body. Kiingereza hicho.
Hata huo sasa huo.
Anasema kwamba ninatamani nikukisi kama sijawahi kukukisi hapo awali, na ninataka nikukisi kwa muda mrefu, nimekumisi sana na mwili wako wa moto.
Ndio. Ndio. Mwili una joto huo.
Bwana, hot body, yani mwili mkali.
Bwana, vijana hawa, vijana hawa.
Mambo hayo. Akasema kwamba sasa, anasema kwamba sasa niliowaachia muda wa kuspread, wa kuspend na baby, it's over. It's to text. It's over. Don't try Don't try, don't try even to text him. Yani msijaribu, msijaribu, msijaribu. Amerudi mara tatu kuonyesha msisitizo hapa huyu dada.
Kumtia hata message. Ndio.
Yani anasema kwamba msijaribu kumtumia message, narudi. Yani kama Ibraah alikuwa na vitoto fulani hivi vya huku na kule hivi.
Lazima kwa sababu Ibraah ni bado kijana.
Of course, hawezi akatulia muda mrefu sana japokuwa Ramadhani.
Kwa hiyo na MIRIAM ODEMBA najua kama huyu ni kijana na ikiondoka bwana hapa lazima kuna zile kamba za hapa na pale zile.
Anaelewa. Kuna watu hapa na pale. Sasa umeona sasa raha ya kudeti na watu wazima bwana.
Wanaelewa kabisa.
Wanaelewa tofauti na watoto wadogo hapa ingekuwa mbilinge.
Ndio. Ingombe linge.
Sasa amesema kwamba yeye mwenyewe anarudi, hivyo basi vibinti vya hapa na pale bwana vitulie.
Vikae mbali.
Akaendelea bwana kwamba anasema kwamba jela naisikia tu, kwa hiyo usije ukanifanya nijue jela kwa sababu ya kumtext my boo au kumpigia my lovely boy. Imeisha hiyo, no discussion.
Huyu dada bwana mbona anafika mbali sana sasa.
Anasema kwamba anaweza akamtoa mtu akaenda jela bwana, wakagawana majengo ya serikali hayo.
Sasa huko amefika mbali sana, ina maana mtoto naye Ibraah ana moto. Ana balaa.
Ana balaa. Anasema kwamba ni akiwapo akikutana na vitu kama hivi, watu vitoto vya hapa na pale, visichana vinaleta mbwembwe kwa Ibraah bwana, ataishia jela anasema.
Ndio. Bwana we.
Hataki masiara binti.
Bwana we.
Mama yuko serious.
Bwana mama yuko serious na inaonyesha wazi kabisa kwamba Ibraah amemchanganya mama. Ndio, ndio.
Hatari sana. So wadau bwana, tusimalizie, tusiwaboe
Waeke maoni yao hapo kwenye comment section, tuambie wanaonaje penzi hili hapa la Ibraah na MIRIAM ODEMBA.
na Miriam Odemba.
Pia vile vile wahakikishe na subscribe kwa ajili ya updates.